Kwenye kipindi hiki tupo katika kipindi cha uchaguzi. Mara nyingi kwenye kipindi cha uchaguzi yanatokea mambo ndivyo sivyo. Lakini kwa taifa la Tanzania kwenye kipindi cha uchaguzi ndo tunaungana na kupendana kwa sababu sisi ni wamoja. Taifa letu toka tumezaliwa wengine tumelikuta likiwa na amani. Na amani ndio tunu kubwa katika taifa hili. Na Mungu katika kitu ambacho ametubariki katika taifa la Tanzania ni kitu kimoja kikubwa ambacho mataifa mengine wanalilia, na hicho kitu si kingine, ni amani. Taifa la Tanzania halina ukabila, taifa la Tanzania halina udini, wote ni wamoja, na hasa inapotokea kipindi cha uchaguzi kama hiki. Lakini pili, hata viongozi wetu ambao tunategemea kuwachagua au wanapotuongoza, alikuwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Alituunganisha na tukajikuta Mpemba anakaa na Muhehe, Mngoni anakaa na Msukuma, Msukuma anakaa na Mgogo. Hiyo ndiyo Tanzania. Akaja Mzee Mwinyi hivyo hivyo, akaja Mzee Mkapa hivyo hivyo, akaja Mzee Kikwete hivyo hivyo, na sasa hivi yuko John Pombe Magufuli. Ndio tumezidi kushikamana katika taifa hili la Tanzania. Kwa cha kwanza tumuombee sana rais wetu, ameweza kutuunganisha, na hata wale ambao walikuwa hawataki kuunganishwa sasa hivi nao wameunganika kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuendelea na kuhimiza amani katika taifa hili la Tanzania. Asante Magufuli, na Mungu akubariki sana. Lakini pili, maendeleo katika taifa hili tumeona kwa macho na vitendo, tumeliona. Kwa hiyo sisi kama sisi ni jukumu letu kumsaidia Mheshimiwa Rais kuambia vijana, aidha wanaozaliwa leo, aidha wenyeji zetu, na aidha vijana wazee. Maana kuna vijana wazee, kuna mtu ana mvi lakini bado anautaka ujana, kwamba amani ndio kila kitu katika taifa hili. Katika viwanja vya Tanganyika Packers, mguu wako ndio kiingilio chako. Sisi hatuendi kuhimiza kingine, sisi tunaenda kuhimiza kwamba tarehe 18, tarehe 17 tunakutana pale, tunahimizana kwamba utakapofika muda wa kupiga kura, kijana nenda kapige kura, kamchague rais ama kiongozi bora, na si bora kiongozi.
Kwa nini tunasema tumekuja kwa ajili ya amani? Furaha, sherehe ni moja ya burudani ambazo tunatoka mara nyingi kila wiki kuanzia Jumatano, Alhamisi, Jumaa mpaka Jumamosi. Sasa tusipokuwa na amani, hizi sherehe hazitakuwepo. Hizi furaha zote tunazozifanya hazitakuwepo. Kwa jinsi hiyo sasa tumekuja kama chama cha washereheshaji Tanzania, tunaomba amani itawale kwa Tanzania yetu, kwa vijana, kwa watoto, kwa kina mama, kwa sababu tumezoea hizi amani tangu tukiwa wadogo.
Tanzania yetu ni nchi ya amani. Tanzania yetu ni nchi ya upendo. Tanzania yetu ndio kila kitu. Watu wengi wanaitamani nchi yetu kwa jinsi ambavyo imekuwa na amani. Kwa tuje tumuunge rais wetu mkono pale kuendeleza amani yetu, lakini amani ndio mpango mzima. Hakuna kitu kinachofanyika bila amani. Sisi waimbaji wa muziki wa Injili tunaimba, tunajaza sana watu kwa sababu ya amani. Taifa letu linakwenda vizuri kwa sababu ya amani. Hakuna kitu kinachokwenda bila amani. Amani ndio mpango mzima katika taifa letu. Hivyo basi, Watanzania wote kwa ujumla, wakazi wote wa Dar es Salaam, mimi nawahimiza kuwakaribisha. Waimbaji tumejipanga, tuko vizuri. Hakuna mwimbaji ambaye atakosa. Kina Martha, kina Bahati Bukuku, Mbasha mwenyewe niko, Edison Mwasabwite, Enoch Jonas Mzee Zunguka, wote waimbaji ambao unawajua Injili. Maana hili tamasha limekutanisha waimbaji wote. Kwa karibuni, tuitukuze amani yetu, tuiombee nchi yetu ili tarehe 28 tukapige kula yetu tukiwa na amani, tumalize kupiga kula turudi majumbani.
Amani ni kitu pekee katika Watanzania wote. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma tunaenda Mtwara, tunaambia huko mnaenda Mtwara wanakula watu, sio wanakula nini? Tumefika Mtwara tumekaribishwa mpaka tumekopeshwa. Kwa hiyo Tanzania ni nchi yenye amani. Na mimi nataka kuwaambia Watanzania wote tusisubutu kuchagua chama ambacho kina namna gani vipi, yani kiko fulani fulani. Umeelewa eh?
Tutakuwepo Tanganyika Packers kudumisha amani, kwa sababu isingekuwa amani mimi na wewe tusingesogeleana, pangechimbika.
Ndio. Na kwa kweli kwa ugomvi wetu
Kwa hiyo tukutane pale, mashabiki zangu pamoja na Tanzania wote, tudumishe amani, kwa sababu amani ndo maisha yetu.
amani tunayo, ila tunaiongezea, maana mambo yanaweza katokea namna gani vipi. Sema mimi naweza kujiokoa, maana nikiingia hata chini ya meza sionekani.
We.
Kwa hiyo nawasaidia nyinyi ambao mko juu juu na kukimbia ni tabu. Tuendeni tukajadili amani ili tuishi kwa amani, ila mimi sina wasiwasi na hilo. Tujadili amani yetu, ingawa ipo siku nyingi tumeifukuza korona kwa sababu ya amani yetu. Sisi tunajiamini bwana, tuna Mungu wetu sisi.
Kabisa.
Watanzania ni watu wa amani. Mimi binafsi ninapenda amani tangu nilivyozaliwa mpaka hapa nilipofikia. Amani ndio kila kitu katika maisha yangu. Kwa nini usiwe na amani? Sitakuwa na mengi ya kusema, lakini ninawaambia kitu kimoja tu. Nilikwambia zipompa na ingia, sihusudu mafujo haya na amani, ndio maana sina chongo. Hoya msela, hoya!